Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 1 Disemba mwaka 2023, tukianza safari ya mwanzo wa mwezi, lakini pia ni safari ya mwisho wa mwezi kumaliza mwaka 2023 kiutafuta mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kusalia mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri na kuweza kupewa kipaumbele kunako siku hii ya leo. Karibu sana katika meza ya magazeti leo hii. Ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Champion, pasipo kulisahau gazeti la Tanzania Leo, nalo gazeti la Wamachinga, pasipo kulisahau gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru ukweli daima, pasipo kulisahau gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Tanzania Yetu na gazeti la Demokrasia pamoja na hili gazeti la Uhuru kweli daima. Na moja kwa moja tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti bora la michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha BENCHIKA, kocha mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika BENCHIKA atikisa kambini, BENCHIKA atikisa kambini, awaambia mastaa hataki rekodi za nyuma, awatokwa jasho, akutana na nyota wote, ataka fainali ya kafu. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Baka sasa mtanielewa. Huku ratiba ligi kuu Tanzania bara leo hii Tabora United kuweza kushuka dimani kuweza kukipiga dhidi ya Mtibwa Sugar majira ya saa 10 kamili za jioni katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, huku Bruno amchafua Jose wa Man United na Kivumbi African Sport Malimao, huku Messi kumfuata Ronaldo Saudi na Salah mambo mawili tu Azam, huku undani wa supu ya Yanga Afrika katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Champion, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Champion. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Miguel Gamondi, lakini pia kwa mbali namuona Azizi Stefano Kim pamoja na Max Mpia Nzengeli, na habari hii inaandika mabosi hawatani, mabosi hawatani, Yanga sasa ndio mtatuelewa, mabosi hawatani, sasa Yanga ndio mtatuelewa. Mamilioni yatengwa kuweza kumaliza Al Ahly, huku yatamba kuweza kuvuna alama 9 kwa Mkapa. Yanga vs Al Ahly ni kesho majira saa 1 kamili za usiku katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Champion linaandika BENCHIKA Simba, tulieni kazi inakuja. BENCHIKA afunguka, tulieni Simba, sina kazi mbovu na nitawafurahisha mashabiki, wanachama pamoja na wapenzi wa Simba Sport Club. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika wakivaa Jwaneng, Chama atoa tamko zito, Simba Sport Club ni Jwaneng vs Simba kesho majira ya saa 10 kamili za jioni. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ten Hag akasirika kushusha majembe mapya. Ten Hag akasirika kuweza kushusha majembe mapya, huku kisa Al Ahly mepo yaongezwa makali Yanga. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Champion sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania wanawake, na habari hii inaandika Gamondi amaliza kazi kuweza kuanza kusaka pointi 9 nyumbani kesho kwa kabili Al Ahly, akiwa amefanya kazi ya makosa aliyoweza kuyafanya na kuweza kupoteza alama 3 kule ugenini, huku Jwaneng Galaxy mikononi mwa Al BENCHIKA. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Twiga nusu fainali za WAFCON katika ukurasa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia Hili gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania wanawake Twiga Stars, na habari hii inaandika Twiga Stars yatanguliza mguu mmoja wa AFCON 2024 huku BENCHIKA awacha Aishi Manula Boko pamoja na Chilunda safari ya Botswana. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Harris mwenyekiti wa kwanza wa chama cha klabu za soka Afrika. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Wamachinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Miguel Gamondi kocha wa kikosi cha Young Africa, lakini pia habari hii inaandika Gamondi atamba kuweza kuipasua Al Ahly, Gamondi atamba kuweza kuipasua Al Ahly katika ukurasa 6, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Twiga Stars yatanguliza mguu mmoja wa AFCON 2023, Simba yampigia saluti BENCHIKA katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arsenal riri zafanya mauaji huko 3-0 ni ushindi alioupata Twiga Stars dhidi ya Togo katika mchezo wa kufuzu AFCON. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha timu ya Twiga Stars na habari hii inaandika Twiga Stars yaikaribia kufuzu Morocco 2024. Twiga Stars yakaribia kuweza kufuzu Morocco 2024 kubenchika amkuna nyota Simba, BENCHIKA amkuna nyota Simba na Hersi ya kwa bosi Afrika. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ndumbaro aipongeza timu ya kuweza kuogelea huku Vanessa afurahia maamuzi yake. Katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa Twiga Stars na habari hii inaandika Twiga Stars yafanyia kweli Togo, huku Yanga Sport Club Al Ahly du odai kesho kwa Mkapa. Gamondi aonyesha wachezaji wake Al Ahly watua kwa kuweza kujiamini. Simba Sport Club washukia janja za Jwaneng Galaxy katika ukurasa 9 gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Spoti Tanzania Leo kutoka siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha yupo Stephane Aziz Ki, mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa na Mbombo Idris, na habari hii inaandika Yanga Sport Club kuvunja rekodi za miaka 25 endapo ikiichapa Al Ahly katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni kuelekea katika mchezo hapo kesho ambako Dar es Salaam Young Africa inamkaribisha mbabe wa mpira wa Afrika na mzungumzia Al Ahly katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuweza kukipiga katika mchezo wa makundi hatua ya klabu bingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2023. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika Simba yafuata mambo mawili Botswana, Simba yafuata mambo mawili Botswana, Twiga Stars ya nusa wa AFCON 2024, Idris Mbombo nje kwa wiki 3, Romaso afunga mabao 10,000 UEFA, huku Bata ajivunia kutua Bongo Extra. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha hii ni ajali ambayo inamhusisha bibi harusi ambaye alikuwa akielekea katika harusi yake na akaweza kupata ajali. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahala pema peponi. Na habari hii inaandika bibi harusi aliyekufa ajalini mama yake kuzikwa siku ya harusi. Bibi harusi aliyekufa ajalini na mama yake kuzikwa siku ya harusi. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ajali ya Al Star iliyoua watu 13 na kuweza kuondoka na madaktari vijana wawili kwenye picha ndogo waliokuwa wanaanza kazi hiyo. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika kiti cha moto, ukatibu mkuu CCM kiti cha moto, wengi kukumbwa na msukosuko. Chongolo wa kwanza kuandika barua ya kuweza kuacha ngazi. Msekwa asema kujiuzulu lazima iwepo misingi miwili. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika mawakili waibua utata sampuli za mate ya mama na marehemu. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mlinzi aliyeuawa azikwa, polisi bado washikiliwa. Mlinzi aliyeuawa azikwa huku polisi bado wakishikiliwa. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jalada la Geluka latua kwa DPP, Chadema wamng'ang'ania. Jalada la Gekul latua kwa DPP huku Chadema wakimng'ang'ania, huku serikali ya kuvalia njuga mdondoko wa wanafunzi kutomaliza darasa la saba. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, gazeti huru mwanga jamii, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe mwanga jamii kunako siku hii leo. Kuna habari picha ambayo inaandika siku ya ukimwi, aliyetibu mgonjwa wa kwanza alonga. Siku ya ukimwi, aliyetibu mgonjwa wa kwanza alongwa. Ana miaka 93 asimulia mtihani wake alivyotetea tekeleza majukumu yake kwa hofu. Na harudia hii habari, siku ya ukimwi, aliyetibu mgonjwa wake wa kwanza alonga, ana miaka 93, asimulia mtihani wake wa kwanza alivyotekeleza majukumu yake kwa hofu. Habari hii inaendelea katika ukurasa 12 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Nipashe linaandika kila mmoja na yake, makatibu wakuu CCM 1997 hadi Chongolo, ninaandika gazeti la Nipashe mwaka kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jwaneng Galaxy mikononi mwa BENCHIKA, huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika BAKWATA yaunda msimamizi elimu Kiislamu shuleni, huku serikali yafanya utafiti kilichoko nyuma ya pazia wanachoacha shule. Na familia ya askofu yashtaki kanisa kuipoka kiwanja. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arteta ni zaidi ya moto zangu Arteta ni zaidi ya ndoto zangu. Katika ukurasa 9 gazeti la Nipashe mwanga wa jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Samia azidi kuweza kuimarisha miundombinu ya elimu. Samia azidi kuweza kuimarisha miundombinu ya elimu, aridhia mpango wa ujenzi wa kampasi 14 mpya za vyuo vikuu kwa lengo la kuweza kuongeza viwigo na upatikanaji wa fursa za elimu na ajira, huku serikali kushusha meli ya mfunzo DMA Kihenzile aeleza katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Tulia aitaka IPU kuweza kushughulikiwa mgogoro wa Israel na Palestina. Dr. Tulia ataka IPU kuweza kushughulikia mgogoro wa Israel na Palestina katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bandari ya Dar yazidi kung'ara, bandari ya Dar yazidi kung'ara. Tanzania Uganda zakabiliana kuweza kupitisha shehena kupitia bandari hiyo, huku Profesa Mbarawa asema ni chachu ya kuweza kuongeza na kuweza kuongezeka ujenzi wa reli ya SGR, meli Ziwa Victoria pamoja na Tanganyika. GCLL yajivunia mafanikio makubwa ndani ya uongozi wa Dr. Rais Samia. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Kinana awataka mawaziri washuke mitaani na vijijini. Kinana awataka mawaziri waweze kushuka mitaani pamoja na vijijini, asema ni wakati muhimu, asema ni watu muhimu na ndio wanaojua kero za wananchi, huku asisitiza umuhimu wake mazuri yanayofanywa na Rais Samia. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Dr. Samia aisuka.
Mamlaka ya maabara. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Tulia aagiza shughuli mgogoro Israel na Palestina. Soko la kahawa ufuta la nukia Algeria, huku raia wa Uganda mwenye umri wa miaka 70 ajifungua mapacha. LHCR yakalia kooni jeshi la polisi nchini. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tembo waliotesa wananchi miaka 10 waondolewa Kyerwa, huku RC Chalamila aridhia mapendekezo ugawaji wa kata na mitaa. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa mbali namuona huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Samia kuongoza Tanzania mkutano wa tabia ya nchi Dubai. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bodi ya wapanga mikopo diploma kwa vyuo 36. Bodi ya panga mikopo diploma kwa vyuo 36. Umi yazuia wajawazito kuweza kulazimishwa kuongozana na wenza, huku mkemia mkuu atoa mwongozo kupima DNA. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili la Habari Leo ambako kuna habari ambayo inasema wafanyabiashara kotini uporaji wa shilingi milioni 90, huku Biteko wahimiza kujitegemea kwa kukubali ukimwi, huku serikali yapewa ushauri ongezeko la nauli. Majaliwa tutajenga kampasi 14 mikoa ya pembezoni. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yapata bilioni 210 kuimarisha walimu. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Kinana, lakini pia kuna habari picha ikimuonesha Dr. Tulia Ackson, na habari hii inaandika Kinana wataka mawaziri washuke vijijini pamoja na mitaani, asema huko ndiko ambako kuna mabalozi wanaojua kero za wananchi, asisitiza umuhimu wa kuweza kueleza mazuri yanayofanywa na Rais Samia. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia, serikali itaendelea kuweza kulinda ustawi na wanawake na watoto, huku serikali ya mwaga fedha maabara ya mkemia mkuu. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali kujenga kampas 14 mikoa ya pembezoni, huku Sweden yaipa Tanzania msaada wa bilioni 210. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru kweli daima sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania yetu fahari ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inaandika Waziri Mkuu, serikali kujenga kampas 14 mikoa ya pembezoni. Ameitaja mikoa hiyo kuwa ni Kigoma, Ruvuma, Singida, Mwanza, Kagera, Tanga, Njombe, Tabora, Manyara, Simiyu, Shinyanga, Lindi, Rukwa pamoja na Katavi. Amwakilisha Rais Samia katika mahafali ya za vyuo chuo kikuu cha Iringa. Na Dr. Tulia aagiza kamati ya IPU kuweza kutatua migogoro Israel pamoja na Palestina, huku naibu waziri Sagini apongeza wadau kuweza kuchangia vitendea kazi katika jeshi la polisi. Akabidhi magari 10 yenye pikipiki 20, bajaji moja vilivyotolewa na wadau hao. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia habari hii inaandika Tanzania Sweden za saini mkataba msaada wa shilingi bilioni 210 kuweza kuimarisha elimu nchini. Mo Salah kupishana na Mbappe Liverpool. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikilika kando gazeti la Tanzania yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandikwa kichwa cha treni ya kisasa chaanza majaribio. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii Imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uamuzi mzito wa Samia ndani ya CCM, hazina makada wenye sifa kuamua. Katika ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Tulia ingilia kati mgogoro wa Palestina pamoja na Israel, huku bilioni 82 kutekeleza mradi wa bonde la mto Msimbazi utaondoa changamoto ya mafuriko. Idadi ya vifo ajali ya treni basi la ardhi yafikia 15. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. GSLA yajivunia miaka miwili ya Rais Samia, yapata jengo la bilioni 8.14, mitambo ya shilingi 9.3 bilioni yapima sampuli za vielelezo 368,123. Katika ukurasa 12 na ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. WCF yatangaza neema mfao utegemano kwa jamii. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na kwa kumaliza na kuacha na hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara, ndiye ambaye nilitumia dakika 30 kuweza kukupasha na kukuhabarisha yote ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo Disemba 1 mwaka 2023. Mpaka kufikia hapa sina ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Bell icon.